Tunduma oye! Tunduma safi! Jimbo la Tunduma ndani ya miezi 6 tumepata miradi mikubwa ambayo haijawahi kutokea katika jimbo letu la Tunduma. Tumefanya kazi nzuri na rais ametuamini akatuletea miradi mingi kweli kweli. Lakini watatu, ni washukuru wananchi wangu wa jimbo la Tunduma. Moja, kwa kunichagua kwa kishindo kura 43,726 dhidi ya kura 12,220. Ni kura nyingi na mlidhamiria kweli kweli kupiga kura mpaka imefika mahali mtu anasema ameibiwa. Unaibiwa kura 43,000. Na bahati mbaya sasa hivi nchi nzima wanasema wameibiwa. Kwa hiyo huwezi kujua nani ameibiwa, nani ameshinda kweli. Wote wamepigwa vibaya kweli kweli. Kwa hiyo kichaka cha kujifichia ni kwamba tumeibiwa kura, na sisi tunaendelea kuwapa moyo, mmeibiwa, subirieni ngoma 2025. Hii biashara ndio kwanza kumekucha sasa hivi, si ndio jamani? Kama Mwenyezi Mungu anaendelea kutujalia uzima na afya njema, watasubiri sana. Lakini la pili, niwashukuru tena wananchi wangu wa jimbo la Tunduma kwa kunivumilia tangu mmenichagua. Nimekuwa nikifanya kazi ya serikali kila mahali, mmekuwa mkiniona, na mimi sitaki kuwaangusha wananchi wa jimbo la Tunduma. Nataka kuwa kiongozi bora. Nataka kutofautisha kati ya kiongozi na mwanaharakati. Nataka watu waone kwamba mlichagua kiongozi, hakumchagua mwanaharakati. Kwa hiyo nawashukuru. Ninapofanya kazi ya serikali na ninapofanya kazi ya wananchi, nihakikishe kazi zote mbili nazifanya kwa uaminifu mkubwa na ukamilifu. Nataka wananchi wa Tunduma kila anapopita ajivunie yule ni mbunge wangu, sio aanze kusema hata mimi sikumpigia kura. Nilikuwa nawaambia wakati wa kampeni, mkinichagua mimi Silinde, kazi nitakayoifanya katika Tunduma, kwanza nitavunja rekodi yangu mwenyewe niliyoiacha awamu ya kwanza. Lakini pili, nitafanya kazi ambayo hakuna mbunge atafanya, labda niwe nimekufa. Nitaifanya kazi nzuri sana. Na nawaahidi kazi itakayopigwa Tunduma, sidhani kama kuna mtu atakuja kuipiga hii kazi. Sidhani. Hii miezi 6 tu nyewe mmeona show ya kufa mtu. Kila mahali ni mradi, kila kata ni mradi. Ukianza na mashule ambayo ndio mimi ninayasimamia nchi nzima. Hapa Tunduma leo kila mahali watu wanaona shule, wengine wanasema ni mipango tuliipanga. Wewe bana wewe, usipime kina cha maji kwa miguu, tazama bana, sawa sawa. Hey. Hii kazi inafanywa kwa sababu tumedhamiria kufanya. Haya mambo mengine hayakuwepo kwenye mpango wote. Nilipofika tu nikasema Maporomoko hamna sekondari, wapelekee bilioni 1.2 pale ijengwe sekondari. Sekondari imenyanyuka ndani ya muda mfupi, inaenda kama uyoga. Nyinyi wote ni mashahidi, na nawaahidi ile itajengwa, itaisha na itakuwa ya kisasa, na watoto wetu watasoma pale. Kama hiyo haitoshi, na kule Mpemba tunawaletea sekondari nyingine ya wanawake ya mkoa, Yenye thamani ya bilioni 4 fedha za Kitanzania, na yenyewe tutaijenga, itakuwa shule kama chuo kikuu, itakuwa na wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na hii itakuwa na kila kitu. Nawaletea shule muone mfano wa kiongozi tunapopiga kazi, sio maneno maneno mengi. Nimekwenda hapo Manga hapo sasa hivi nikaona kashule kamejaa wanafunzi, nikawatandika pale milioni 290, shule mpya inanyanyuka na inajengwa pale. Ni mwendo wa kazi. Na kule Mpemba tunafanya hivyo hivyo. Lakini ukiacha fedha nilizoleta kumalizia majengo katika kata ya Tunduma, kila diwani atazungumza mafanikio leo ni maabara, madarasa, kujenga, kumalizia. Mimi mwenyewe sijui, naambiwa tu kuna mahela hapa mpaka watu wote wamechanganyikiwa, hawajazoea kushika bilioni bilioni. Na mimi nimewaeleza Tunduma ni mji wa watu makini, unahitaji mtu makini, sio mji wa longolongo. Na sisi sio watu wa milioni, sasa hivi tumeshavuka kiwango. Tunduma hadhi yetu ni bilioni, miradi ya bilioni tu ndio itakayokuja hapa Tunduma. Kwa hiyo kazi ni mwanzo mwisho, wala hatuna mzaha. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeleta walimu, tumeongeza, tumepata walimu 29 na tutaendelea kuongeza wengine kadri serikali inavyoajiri. Kwa sababu mimi ndio nasimamia show, basi niacheni tu, yajayo yanafurahisha. Sawa sawa. Lakini jambo lingine, tumeleta vituo vya afya, tunajenga, yani vinanyoka sasa, vinanyanyuka. Hiyo ndio zinaona kama uyoga. Chipaka pale watu wameshanyanyua majengo yote kwa mpigo. Huku wanapaua, huku wanajenga msingi, huku wako leta, yani ni mwendo wa kazi kazi, kama mama anavyosema kazi iendelee. Chipaka ngoma imenyanyuka. Nilikuwa na wananchi wa Chipaka pale, wanasema walikuwa wanazaliwa Zambia, hata ndui zao ziko mkononi, manake tukawa na wasiwasi wa Tanzania au wa Zambia. Sasa watazaliwa pale na ndui itachomwa kwenye hapa begani. Wameshukuru sana, nilikuwa na chifu ameshukuru kweli kweli. Yote ile ni kazi nzuri tuliyoianzisha, kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu. Lakini kama haitoshi, tunajenga kituo cha afya Chiwezi. Watu wako kwenye hatua ya msingi, tumepeleka hela pale hapa na pale bilioni 1, hadhi ya watu wa Tunduma. Kazi inafanyika kweli kweli. Kama haitoshi, tunajenga kituo cha afya nani Chakwa, na pale tunatandika, tumepeleka milioni 300 zinashuka pale, kituo cha afya kinajengwa na kinaisha. Kama haitoshi, wananchi wa Mpande mkae mkao wa kula, kuna shughuli inakuja huko. Sawa sawa. Ni mwendo wa kazi, sio maneno maneno. Sijui kama mmenielewa jamani. Kazi kazi. Hata huko sijui naambiwa makambini hamna sekondari, yajayo yanafurahisha. Kaeni mkao wa shule na shusha sekondari pale makambini. Muda sio mrefu. Kwa hiyo ni kazi tu. Lakini kama haitoshi, mji wa Tunduma hauna jengo la utawala. Tumeanza kujenga jengo la utawala lenye ghorofa 2. Tumeshatwanga milioni 750 mwaka huu. Nitawaongezea tena milioni 750, itakuwa bilioni 1.5. Jengo litakamilika pale. Kwa ni kazi tu, hamna shughuli nyingine. Umeelewa? Tumeleta bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa. Tunduma hatuwezi kuwa na kastendi kadogo kana namna hii. Tunatakiwa kuwa na stendi yenye hadhi ya mji wa kibiashara. Lango la SADC halitaki mambo madogo madogo. Umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunatandika pale na penyewe. Lakini kama haitoshi, barabara tunaanza kazi rasmi. Fedha inakuja. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ametuongezea fedha ofisi ya Rais TAMISEMI, sababu sisi ndio tunasimamia TARURA.
Na jukumu la kusimamia TARURA nimepewa mimi mbunge wa jimbo la Tunduma. Hiyo shughuli mnaionaje hiyo kazi? Kazi itapigwa kweli kweli. Kwa watu wa Kilimanjaro kwenda Tazara huko wapi? Lami hapo. Jiandaeni, tushatangaza na tenda. Tunakwenda kufanya kazi kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ametupa tena fedha bilioni 1. Tunakwenda kufungua barabara hizo alizozitaja, sijui kwenda na Mole, sijui Chipaka. Nyinyi wote ambao hamna barabara niambieni, nakuja kuzifungua. Ndio kazi niliyonipa. Kwa hiyo kazi yenu ni kusema, mimi natekeleza. Sina maneno mengine. Au mnataka nini jamani? Maana naona mnashangaa shangaa, mjazoea mabilioni. Sikilizeni kazi huku jamani. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumedhamiria kuifanya na tutaifanya kwa mikono miwili. Tunduma tumepata mradi mkubwa sana, mradi wa TACTIC. Mradi ule una kazi moja tu, kuitandika Tunduma lami, kujenga soko la kisasa, kujenga dampo la kisasa. Tunduma taka ni nyingi. Mnataka kusikiliza zaidi? Kazi yenu itakuwa ni kushangaa tu mambo yanavyofanyika, hamna kazi nyingine. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo nimedhamiria kuifanya. Ikiisha miaka 5 mtasema wenyewe, kwa kweli tulipata mtu alikuja kufanya kazi, wala sina maneno mengine. Kazi yangu ni kazi, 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 kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha rais wetu anashinda kwa kishindo katika uchaguzi ujao, na tutamlinda kwa gharama kubwa. Mwaka huu kwa ajili ya mji wa Tunduma tumetenga bilioni 6 kwa ajili ya maji. Tunaanza usanifu kutoka Ileje, maji yatakuja hapa pamoja yatakwenda na bwawa. Lengo la serikali ni kuhakikisha tatizo la maji Tunduma linakwisha kabisa, na wala sio mambo ya visima vidogo vidogo. Kwa hiyo ndio lengo la serikali, hiyo ndio fedha ya awamu, kwa sababu gharama ya mradi mzima awamu ya kwanza ni bilioni 17. Mpaka tukija kumaliza awamu ya mwisho mradi utafika karibu bilioni 70. Ni mradi mkubwa kweli kweli, lakini Tunduma tuna bahati, mimi nitasimamia ipasavyo kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kipindi ambacho nitaendelea kuwa mbunge wenu. Lakini kama haitoshi, hospitali ya wilaya tunaifungua mwezi ujao. Lakini Mheshimiwa Rais amekubali kutuongezea bilioni 2.5 hospitali ya Tunduma kwa ajili ya kazi moja tu. Tunakwenda kujenga mawodi ili kuhakikisha tunalaza wagonjwa pale. Tunataka kuweka mambo ya CT scan na mambo mengineyo kuhakikisha jengo lile linakuwa la kisasa na hospitali bora. Wakati huo tutakuwa tumeshafungua vituo vya afya. Hiki cha Tunduma peke yake kitakuwa, yani sasa hivi tunapunguza wagonjwa. Hii kazi inafanyika, hii ni ngoma ndani ya miezi 6 tu, sio mambo ya mwaka. Subirini kazi. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo sasa nyinyi wenyewe nafikiri ulevi wa kisiasa safari hii utaisha, si ndio? Lengo langu ni kufanya kazi, ikifika 2025 kila mtu anasema tu Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, CCM. Hakuna kazi nyingine. Mimi sijajiweka hapo kwa sababu najua ngoma ni nyepesi, shughuli imeisha, si ndio jamani? Tunduma hoye! Kwa hiyo mimi nataka wananchi wa Tunduma mtuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, muendelee kuwaombea madiwani wangu, wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu hawa ndio wanasimamia hii kazi wakati mimi sipo. Wanafanya kazi asubuhi na mchana, na ndio maana huwa nawaambia mkurugenzi, hakikisha madiwani wangu mambo yao yanakwenda vizuri, na mkurugenzi anatupa ushirikiano mzuri sana na tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa jamani sio kazi ndogo, na ndio maana tumesema jamani, punguzeni punguzeni harakati, tufanye kazi. Na haya yote tunayojenga Tunataka watoto wote wana CCM na wasio wana CCM watasoma bila ubaguzi wowote, watapata huduma bila ubaguzi wowote, na hii haina mjadala. Ninajua kuna changamoto ya watu wa dagaa kuhusu swala la export levy. Tumekubaliana tutakwenda kulifuta kwa sababu halina maslahi kwa wananchi wetu wa Tanzania. Haiwezekani nchi moja mtu alipie kodi ya kuuza nje, kulipia kodi ya nje ya nchi, wakati dagaa hizo hizo zinaingia katika Tanzania hapa hapa. Yaani unalipa export levy ukiwa Mbeya kwa ajili ya kuja kuuzia Tunduma. Huo ni uonevu ambao haustahili. Kwa hiyo tumekubaliana hili nalo tunakwenda kulimaliza. Jambo la tatu, najua kuna kero ya mawe yaliwekwa hapa. Binafsi nilikuwa sikubaliani na hili, nilipingana nao hadharani, siwezi kujificha mahali popote kwenye hili. Huo ndio msimamo wangu. Nilikuambia malengo ya serikali sio kuzuia njia za wananchi. Kama tumeshindwa kutimiza wajibu wetu wa kuzuia magendo, tusiwaadhibu wananchi wasiokuwa na kosa. Hilo ni kosa letu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunakiri kwenye hilo kwamba yalifanyika makosa. Tumezungumza na mkuu wa mkoa, nimezungumza na mkuu wa wilaya, tupo katika hatua ya mwisho ya kuhakikisha njia hizo zinafunguliwa, lakini tutaboresha mazingira ili tusiathiri mapato ya TRA na kodi katika nchi yetu. Kwa hiyo jiandaeni, ndani ya muda mfupi tutazifungua hizo njia na tutaziboresha ili tuwasaidie wananchi wetu waweze kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua niyaseme haya kama sehemu ya salamu, maanake nisingekuwa nakuja, nimekuja kama leo miezi 6, naambia wananchi, jamani, asanteni kwa kunichagua. Hamna shule, hamna barabara, hamna kituo cha afya, hamna kitu chochote. Ningeonekana sifai kuwa mbunge. Ninazungumza huku mmeona, nawaambia asante na kazi inaonekana, si ndio jamani? Kazi inaendelea, si ndio eh? Kwa hiyo hilo niseme tu, wananchi wangu wa Tunduma, tuendelee kuungana mkono, waelezeni wengine wayaone haya mafanikio, waone kazi nzuri tuliyoanza kuifanya, waone majukumu mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu, kazi nzuri inayofanywa na mbunge wa jimbo la Tunduma na kazi nzuri inayofanywa na madiwani wa mji wetu wa Tunduma. Kwa hilo nimesema kwa kifupi ni washukuru sana. Na mwisho kabisa, wananchi wa Tunduma, niwaombe kwa umoja wenu tuungane, msiache kushiriki kwenye miradi ya maendeleo ya serikali. Tuendelee kushirikiana na serikali kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe, sababu maendeleo huletwa na sisi wenyewe. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tutawasaidia watoto wetu na vizazi vyetu. Haya mafanikio yanayopatikana leo itakuwa sehemu ya mafanikio yetu sote. Mafanikio haya kila mmoja atajisifu alishiriki kwa nguvu yake, kwa kuweka hela kidogo, kwa kujitolea nguvu kazi, kwa kuchota maji ama tofali, hata kutoa ushauri. Sisi wote tushiriki kuhakikisha tunaibadilisha Tunduma iwe Tunduma bora na ya kisasa.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta Tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.